بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel yangu ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yoyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii ni kuhusu zakkatil fitri, ambapo anauliza ni nani anayewajibika kutoa zakkatil fitri? Jibu ni kwamba zakkatil fitri ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye anapata chakula cha siku moja. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa imefaridhisha zakati ya fitri kwa ajili ya kumtakasa aliyefunga kutokana na dhambi ndogo ndogo za mazungumzo na matendo, na ili wafaidike maskini. Atakayetoa kabla ya sala ya Idi inakubaliwa kama zaka ya fitri, na atakayetoa baada ya sala inakubaliwa kama sadaka ya kawaida. Imetolewa hadithi hii na Abu Daud na Ibn Majah. Allah amejalia hivi ili maskini nao wahisi raha ya kutoa zaka, kama alivyowafanya matajiri wahisi jinsi ya maskini wasioweza kupata chakula kwa kufaradhisha funga. Hii ni rahma na uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zakkatil fitri ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye anaweza kupata chakula cha siku, ni wajibu kwake kutoa zakkatil fitri. Na inajuzu kutanguliza, yani inafaa kutanguliza kwa siku moja au mbili, lakini iwe kabla ya kusaliwa sala ya Idi, na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.